A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wapendwa watazamaji wa chaneli yetu ya Bahari ya Tiba na Dua, tunaendelea katika masala ya kuweza kuelimishana katika faida mbalimbali zinazopatikana katika Qur'ani, faida ambazo ukizitumia basi unaweza ukajisaidia katika matatizo mbalimbali uliyokuwa nayo. Tunasema ndani ya Qur'ani kuna ponyo, ndani ya Qur'ani kuna suluhisho la matatizo yote ambayo yanatusumbua katika mfumo wa maisha, na kupitia kwenye Qur'ani tunaweza tukatatuliwa matatizo yote tuliyokuwa nayo. Kwa hivyo nataka nieleze faida ambazo zinapatikana katika baadhi ya sura na aya katika Qur'ani. Faida katika baadhi ya sura na aya zilizopo ndani ya Al-Qur'anul Karim. Nitaanza na Suratul Qadri. Suratul Qadri almaarufu inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu arruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. Haya maelezo nayatoa yanatoka katika kitabu hiki ambacho ni maelezo ambayo yamekuja katika riwaya na hadithi mbalimbali, lakini pia akwali za maulama na watu ambao wamejaribu baadhi ya mambo katika haya na wakaona yana manufaa pia wakayaweka humu ndani, na mimi ndo ninatoa humu kuwapa. Kwa hiyo sitoi kichwani mwangu, bali ninatoa katika kitabu ambacho ninachokiamini kwamba haya yaliyoandikwa humu hayana shida ya aina yoyote. Hiyo Suratul Qadri kama nilivyoisoma ndio sura ambayo inazungumza katika masala ya uteremkaji wa Qur'ani, utukufu wa usiku wa Lailatul Qadri. Sasa hii sura ina faida nyingi sana. Kuna mtu mmoja miongoni mwa watu alienda kushtakia ufakiri aliokuwa nao kwa mmoja wa maulama wakubwa sana ambaye anaitwa al-Imamu al-Waliyu al-Kabir Ahmad ibn Musa ibn Ajil. Alienda kwake akamwambia, Shekhe, mimi hali yangu ya maisha imekuwa ni nzito sana, kila ninachofanya naona hakikai, pesa zangu sizielewi ziko namna gani, bali nina shida, hata hizo pesa kuzipata inakuwa ni tabu sana. Yaani uchumi wake ulikuwa umeyumba sana, alikuwa ni fakiri. Basi yule mwanazuoni akamwambia, zidisha kusoma Suratul Qadri na dua hii. Kwa hivyo pia wewe unaweza ukatumia njia hiyo kuweza kufanikiwa kama ambavyo walivyotumia wengine wakafanikiwa, basi na wewe unaweza kutumia njia hiyo kuweza kufanikiwa. Kwa maana ya kwamba soma Suratul Qadri, jitahidi usome Suratul Qadri na uradi huu. Uradi wenyewe ni dua hii ambayo nitaisoma polepole ili mwenye kuweza kuandika naweza kaiandika ili akawa na nafasi ya kuweza kuitumia. Kwa hiyo utasoma Suratul Qadri idadi ambayo unaweza wewe, kisha usome dua hii: Allahumma ya man huwa yaktafi an khalqihi wala yaktafi anhu ahadun min khalqihi ya ahada man la ahada la inqata'a ar-raja illa minka wa khabat al-amal illa fika wastaddat at-tarq illa ilayka ya ghiyatha almustaghithina aghithni. Ndio dua yenyewe ambayo natakiwa usome baada ya kusoma Suratul Qadri. Sasa ukifika hapo ya ghiyatha almustaghithina aghithni, inatakiwa upakariri hiyo sehemu, yani uirudie rudie, ya ghiyatha almustaghithina aghithni, ya ghiyatha almustaghithina aghithni, ya ghiyatha almustaghithina aghithni sab'a marati, yani mara saba. Pia katika manufaa ya hii Suratul Qadri au inna anzalnahu, mwenye kuwa na shida yoyote ile ambaye anataka muelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi aisome hii Suratul Qadri ihda wa arba'ina marra. Ihda wa arba'ina marra manake ni mara 41. Yani ukiwa na shida aina yoyote, labda una shida ya kazi, mambo yako yamekukwama, shida ya riziki, shida yoyote ile ambayo inaitwa kwamba ni shida, basi isome inna anzalnahu katika kikao chako mara 41. Na ukishamaliza kuisoma mara 41, wayad'u bihadha dua almutaqaddam. Baada ya kwamba umeshasoma 41, basi isome ile dua ambayo tumeshaisoma hapa nyuma. Labda nirudie tena hiyo dua. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma ya man huwa yaktafi an khalqihi wala yaktafi anhu ahadun min khalqi ya ahada man la ahada la inqata'a ar-rajaa illa minka wa khabat al-amal illa fika wastaddat at-tarq illa ilayka au wasaddat at-tarq illa ilayka ya ghiyatha al-mustaghithina aghithni ya ghiyatha al-mustaghithina aghithni ya ghiyatha al-mustaghithina aghithni. Hapo naparudia mara 7. Kwa hiyo utasoma inna anzalnahu mara 41 kisha dua hiyo. Sasa unapoambia usome inna anzalnahu mara 41, maana yake sio kurupuke tu, umetoka huko hauna udhu hauna nini, umekaa chini unaanza kusoma. Lakini pia lazima uangalie na masaa yale ambayo ni masaa ambayo tunaita saatul ijaba, masaa ambayo ukiomba dua yako hairudi nyuma. Usiku wa manane, amka saa 8, saa 9 swala katika swali sunnatul haja, ukimaliza basi soma hivyo, afomba shida zako ulizokuwa nazo, Mwenyezi Mungu atakutilia wepesi. Na pia katika faida za Suratul Qadri, kama qala ba'dhuhum anna man qara'aha alfa marra yawm aljumaa, mwenye kuisoma hii inna anzalnahu fi lailatul qadri mara 1000 siku ya Ijumaa, lam yamut, mtu huyo hataondoka duniani hata yara nabiya sallallahu alayhi wasallam, mpaka mtu huyo amuone Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika usingizi wake. Yani kwa maana ukisoma inna anzalnahu fi lailatul qadri mara 1000 katika siku ya Aljumaa, basi katika maisha yako utabarikiwa na ndoto ya kumuota Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hiyo ni katika faida kubwa sana ukimuona Bwana Mtume, ni nuru kubwa sana. Na mara nyingi ukishamuona Bwana Mtume, basi kuna moja katika kipaji ambacho utakuwa umepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mtume ni nuru na wengi tunatamani kumuona Bwana Mtume. Tumesikia sifa zake nyingi. Mwenyezi Mungu kamsifu ndani ya Qur'ani, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Kamsifu ndani ya Qur'ani, alam nashrah laka sadrak. Tena akamwambia Bwana Mtume, wa wadhana anka wizraka. Sifa nyingine, wa rafa'na laka dhikra. Zote sifa za Mtume hizo. Law kunta fadha ghalidha alqalbi lanfadhu min hawlik. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalina ala siratin mustaqim. Sasa tunatamani kumuona huyu Bwana Mtume, sifa zake alizokuwa nazo, angalau hata sura kuweza kumuona. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu atujalie katika wale ambao wenye kumuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pia katika khawasi nyingine, hii Suratul Qadri inaweza pia ikatumika katika upande wa ziada riziki au kufungua masala ya kiriski. Wa min khawasiha, katika khawasi zake, kama qala baadhi ulama anna man qara'aha 36 marra ala ma'i wa rasha bihi thawban jadida, mtu ambaye atakayesoma hii Suratul Qadri mara 36 ala ma'in, katika maji, yani ukasomea maji, ukachukua kikombe cha maji masafi kabisa, alafu ukasoma inna anzalnahu katika yale maji mara 36, sawa.
Warasha bihi thauban jadida, kisha yale maji akayarashia akanyunyizia katika nguo iliyokuwa mpya. Umenunua nguo yako mpya kabisa kabla hujaivaa, alafu ukairashia yale maji ambayo umeyasomea inna anzalnahu fi lailatul qadri, kisha nguo hiyo ukaivaa, basi kuna baraka utaipata katika upataji wa riziki. Maadamu unaendelea kuivaa ile nguo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataziongeza riziki zako, riziki zako zitafunguka. Hii ni faida kubwa sana. Inawezekana wengi tulikuwa tufahamu kwamba kumbe unaweza ukanunua nguo mpya, baada ya kununua nguo mpya ukaifanyia jambo hilo, basi nguo yako hiyo itakuwa ni baraka katika upande wa riziki. Kwa hiyo wale ambao wanafanya biashara pia mnaweza mkatumia njia hiyo katika kuweza kufungua mambo ya kibiashara na wateja katika sehemu zenu. Lakini pia katika hadithi iliyopokewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, hii Suratul Qadri, mwenye kuchukua mchanga wa kaburi pale ambapo anaenda kuzikwa yule mayiti, yani wakati wa kuzika kaburi limeshafukuliwa. Kwa hiyo pale anapowekwa mayiti mwanandani, ukachukua mchanga wa pale kidogo ukausomea Suratul Qadri, kisha ule mchanga ukaweka kidogo katika ile sehemu ya sanda yake yule mayiti, basi Bwana Mtume anasema maiti yule hataadhibiwa katika kaburi lake kwa baraka ya Suratul Qadri. Allahu Akbar. Ukisoma Suratul Qadri mara 7 katika ule mchanga pale au ule udongo uliopo pale, alafu kile kiudongo ukakiweka katika sehemu ya sanda yule maiti pale ambaye anazikwa katika kipindi kile, basi yule maiti mkishafukia yule haadhibiwi tena. Sasa hili ni jambo ambalo ni kubwa sana, katika jambo kubwa sana. Yani hili linatakiwa kila mmoja alihusie. Natakiwa kila mmoja alihusie katika familia, katika ukoo, na watu wawe wanafanyiana jambo hilo, kwa sababu lina faida kubwa sana. Lina faida kubwa sana. Tuhame kidogo katika Suratul Qadri, hebu tuingie katika Suratul Inshirah. Suratul Inshiraha ni sura ambayo ina faida kubwa sana, ina manufaa mengi sana, na ni sura ambayo tumezoea kuita Alam Nashrah Laka Sadrak. Sura hii ni wepesi katika mambo yote tunakusudia kuyafanya. Yaani kwa maana kwamba kama mtu anakusudia kuoa au binti anakusudia kuolewa, kuna safari ambayo imekuwa ni nzito, kuna mgonjwa mwenye maradhi mazito, basi Suratul Inshiraha kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sehemu ya kumsaidia mtu kuweza kuondokana na matatizo hayo na kupata wepesi. Na ndio maana hata mtu akiwa katika hali ya kuumwa sana huwa panasisitiza kwamba asomee Suratul Inshirah, yani asomewe Alam Nashraha Laka Sadrak. Mashekhe utakuta wanasema tusomeni Alam Nashrah Laka Sadrak, tumpelekeeni Alam Nashrah Laka Sadrak. Kama ni dua imesoma msikitini, shekhe atasema tumpelekeeni Alam Nashrah Laka Sadrak, yani manake tumsomee fulani bin fulani anayeumwa Alam Nashraha Laka Sadrak. Sasa wa min khawasiha, katika faida zake na katika mambo yake hii Alam Nashrah Laka Sadrak, mtu yoyote yule ambaye atadumu kuisoma Alam Nashraha aqiba salawati alkhams, baada ya kila swala yake ya faradhi, yani kila ukimaliza swala yako ya faradhi ukiisoma hii Alam Nashrah Laka Sadrak mara 5, yasara Allahu amrahu warazaqahu min haythu la yahtasib, utapata faida mbili. Faida ya kwanza, mambo yako yatakuwa mepesi, yani kila unalofanya wewe litakuwa jepesi. Kuna watu leo kila wakifanya jambo linakuwa zito, kianzisha biashara inakuwa nzito, Akianzisha hiki kinakuwa kizito. Lakini utapofanya kisomo hiko kila baada ya swala yako, swala zile salawatul khamsa, kila baada ya swala ya faradhi, umeswali alfajiri unasoma alam nashrah 5, adhuhuri alam nashrah 5 ukimaliza, alasri alam nashrah 5, magharibi alam nashrah 5, isha alam nashrah 5. Basi utakuta kila jambo lako litakuwa jepesi. Utashangaa kabisa sehemu yoyote utakayoenda wewe, ukiomba kazi utapewa, safari yako zote zitakuwa jepesi, biashara zako zitakuwa jepesi, kila unalokusudia wewe litakuwa jepesi. Warazaqahu min haythu la yahtasib. Lakini faida nyingine pia utapata riziki sehemu ambazo kutegemea kabisa kama unaweza kupata. Yaani kuna pesa, mali utapata riziki katika maeneo ambayo hukutarajia kuweza kufaidika nayo. Hiyo ni faida ya alam nashraha laka sadrak. Sasa inaondosha ule uzito katika kila jambo. Waliqadha'i alhawaiji, na mtu ambaye anataka kukidhiwa haja zake, maombi yake, shida zake kuweza kutatuka au kutatuliwa shida zake na Mwenyezi Mungu, au ana jambo zito ambalo limemfika sasa hajui afanye nini, basi mtu huyo faliyatawadhaa, mtu huyo atawadhe, wa yusalli rak'ataini, na aswali rakaa mbili, bima tayassara min alqur'ani, asome katika Qur'ani yale ambayo anayaweza yeye kwa wepesi kuweza kusoma, baada al-Fatiha, baada ya suratul Fatiha. Manake ataswali rakaa mbili, atasoma suratul Fatiha na sura nyingine ambayo anaiweza yeye nyepesi tu. Usikimbilie sura ambayo ni ndefu wakati huiwezi, soma tu sura nyepesi, alhamdu labda na inna atainaka, raka ya kwanza, raka ya pili, alhamdu na idha jaa nasrullahi, sawa, kwa ule wepesi. Thumma yajlis mustaqbilu alqibla, kisha atatazama qibla, mutawajjihan ila Allahi ta'ala, wa yaqra'uha adada hurufiha 152 marra. Kisha baada hapo, baada ya kugeuka kibla, mtu huyo ataisoma hiyo alam nashrah laka sadraka mara 152, 152 biadadi hurufiha. Hizo ndo idadi ya herufi zake. Hiyo idadi ambayo inasomwa hapo ni idadi kutokana na herufi za hiyo sura. Sura hiyo idadi yake ni 152. Kwa hivyo utaisoma hiyo sura kwa idadi hiyo. Thumma yasalu Allah hajata, kisha baada ya hapo umuombe Mwenyezi Mungu shida zako ulizokuwa nazo. Fa innaha taqdi biidhnillahi ta'ala, kwani hakika kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu jambo lako hilo unakusudia litakuwa jepesi, litakuwa jepesi kabisa kabisa, na utaona kwamba jambo hilo linakuwa katika hali iliyokuwa nzuri. Naam. Na wale ambao wana watoto ambao wanakuwa ni wazito katika kuhifadhi mambo yao shuleni, madrasani, basi waandikiwe kombe la alam nashrah laka sadraka. Kisha baada ya hapo lile kombe litaonanishwa na maji yaliyokuwa masafi vizuri, upate maji ya mvua. Alafu atapewa huyo mtoto, atakuwa anatumia kunywa kwa muda siku 7 ili kupata wepesi wa kuelewa masomo yake, lakini na kuhifadhi masomo kichwani. Tunakuja katika faida nyingine ya alam nashrah laka sadraka kwa wale watu ambao wana matatizo ya homa kila wakati. Kuna watu ambao hawaishiwi homa, kila wakati wao wanaumwa. Utakuta kwamba mzima au uzima anaopata siku mbili, siku ya tatu anaumwa. Ni mtoto unakuta kila wakati mahoma anapanda usiku, mchana na kadhalika. Sasa tumia alam nashrah laka sadrak katika namna ambavyo nitavyoieleza. Utachukua kamba inayotokana na pamba, kamba au liguagua ambalo utalikata kama kamba iwe nyembamba, linatokana na pamba, sawa. Na utaisoma alam nashrah laka sadraka yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini unapoanza kuisoma Kila unapofika sehemu ambapo kuna kafu, basi utafunga fundo moja katika ile kamba yako. Kwa hiyo kwa mfano, alam nashrah laka, unasimama hapo, unafunga fundo moja. Lakini kwanza lazima utie nia, alafu ndio uendelee. Alam nashrah laka, unasimama. Sadrak, unasimama. Wa wada'na anka, unafunga fundo lingine. Wizrak, fundo lingine. Alladhi anqadha dhahrak, unafunga fundo lingine. Kwa hiyo hizo ziko 9 katika hiyo sura. Mafundo yatakuwa 9 kwa sababu vifungo au vipande ambavyo vina kafu katika suratul Inshiraha ni vipande ambavyo ni 9. Kuna kafu 9 pale katika suratul Inshirah. Baada ya hapo, kamba hiyo atajifunga nayo yule ambaye homa zimuishi katika mkono wake wa kushoto hapa juu, sehemu ya kuvaa saa, juu kidogo hapo atafunga hiyo kamba. Fa innahu yabra saria biidhnillahi ta'ala. Kama kipindi hicho atakuwa anaumwa, basi atapona kwa haraka, na kama kipindi hicho atakuwa haumwi lakini huwa ni mwenye kusumbuka, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuondoshea maradhi hayo ya homa kila wakati. Kuna uradi wake hapa Alam Nashraha, ambayo ni dua maalum ambayo inaendana na sura hii, ambayo hiyo kwa kuitaja kwa kweli itakuwa vigumu kwa sababu ni ndefu kidogo, ambayo inatakiwa kila siku uradi wake huu wa Alam Nashraha uisome Alam Nashraha mara 10 marati, mara 10 baada salatul fajri, baada salatul fajri. Yani huu uradi unafungua kila kitu, riziki, mambo mbalimbali kati unaokusudia, mahaba baina yako wewe na watu, kueleweka, kufahamika, kuweza kukubalika na wepesi katika mambo, katika ilmu na kadhalika. Kwa utasoma Alam Nashraha mara 10 baada salatul fajri kila siku, na uradi huu ambao unaofuata hapa, bismillahir rahmanir rahim, Allahumma inni as'aluka ya Allah ya Allah ya Allah ya ilaha al-awwalin al-akhirin bil qawli alladhi qultahu fi haqqi nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, alam nashrah lak sadrak an tashrah li sadri bil ismi alladhi sharahta bihi sadra nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bil ismi ya salam wa bil islam ya salam ya mu'min muhaimin ya Allah ya Allah ya Allah as'aluka biqawlika fi haqqi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa wadana anka wizraka, mpaka unemaliza. Hii ni dua ya Alam Nashraha ambayo unaisoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hivyo hizo ni faida tunazipata katika sura hiyo tukufu au sura hizo tukufu za Inna anzalnahu fi lailatul qadri, na pia katika sura hiyo ya Alam Nashraha laka sadrak. Kutakuwa kuna mfululizo wa faida hizi kwa kutumia sura mbalimbali za Qur'ani. Kwa hiyo hapo tutaishia hapo katika hizo sura mbili, lakini tunaendelea. Hii ni sehemu ya kwanza, tutaendelea sehemu ya pili, ya tatu, huenda zikafika sehemu nyingi sana katika hili somo. Cha msingi wewe unatakiwa usubscribe hii channel ili uweze kupata masomo haya kiundani zaidi na kuweza kujifunza mambo ambayo itakuwa ni sababu ya kuweza kuyatumia na kufaidika nayo. Kwa hiyo katika sehemu ya pili inshallah tutaletea mambo mengine katika sura nyingine na namna ya kuzitumia ili kuweza kutatua matatizo mbalimbali ambayo yanatukumba katika upande wa familia zetu na maisha yetu, mizunguko yetu ya kiuchumi, masala yetu ya mahusiano ya ndoa na kadhalika insha Allahu taala. Na dua zinafanyika kwa wale watu waliokuwa mbali na karibu ambao wanahitaji dua mbalimbali kupambana na matatizo haya insha Allahu taala. Namba zetu katika WhatsApp mmeziona, insha Allah tutazidi kuwasiliana. Si mwingine bali ni Maalim Darwesh au Sheikh Zubeir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jitahidi kwamba video hii uisambaze kwa wengine na wenyewe waweze kufaidika na kufahamu mengi katika masala haya ya dua pamoja na tiba. Kwa haya machache, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.